Wawakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Kisii, Dorothy Kwamboka amesema kwamba tangia miaka 10 iliyopita hakuja kuwa na ama kumekuwa na pengo la uwakilishi bora ambayo hasa huhusisha na wanawake wengi. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisii.
Challenges that I think every other woman is going through are the political dynamics. Most of us who are coming up into politics are very young. We have not been in the murky waters of politics. So getting your place in, especially in these big parties, you look at UDA for instance, it's very difficult for you to find a space there. And now that we are going into nominations, people with more muscles, more finances than some of us who are very young. And that as a challenge, one, makes most people shy off, especially women, from the politics, or even fall off. And then I think some people also lack clear understanding of the most recent political parties bill. So I believe by the time we get to July, most people might be out of the party because of lack of proper knowledge of what is happening with the political parties bill, the youth, and the child rights. I'd like to say for the past 10 years, there has been a gap, and the gap is the leadership in terms of women reps in Kisii County. There is a gap in terms of empowering our women. You walk across the county, women lack basic financial literacy, and that is where empowerment starts from. And I believe as an accountant and as someone who has strongly worked with women in my capacity as a consultant, I have what it takes to bring the change that we need in our county by, one, funding women projects through seed funding. This is through trainings, sourcing for grants to support their projects, giving out items to support them. This is, for instance, the tailoring. For the tailors, we can give them the sewing machines. We can give them ovens for those who are going into baking, those who are in these trainings, craft trainings. And at the same time, I look forward to happening. This happens for the women.
Naam, asante kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisii. Tunaingia katika kaunti ya Busia kwa hivi sasa. Ni kwamba wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza wamefanya kampeni katika kaunti ya Busia. Wanasiasa hawa wakiongozwa na naibu rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na chama cha Ford Kenya Moses Wetangula wameendelea kurai wa jamii ya Mulembe kuwaunga mkono katika uchaguzi wa Agosti tarehe 9. Tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia.
The coalition of the willing walipenda kuungana hapa. Kuna kule kuna muungano mwingine unaitwa Azimio. Huo ni muungano wa watu ambao wanasukumwa na shurutishwa, na alivyosema naibu wa rais na wenzake na watu waachie Wakenya nao wajipange wenyewe.